Nina haki ya kuwa na kiwanja, nina haki ya kumiliki mashamba, nina haki ya kumiliki makampuni, nina haki ya kumiliki nyumba. Haijalishi nimeolewa, eti kwa sababu mume wangu ana kila kitu na mimi basi nikae. Hapana, lazima utafute. Lazima utafute ili na wewe uwe na vyako vya kumiliki. Japokuwa sio vyako kwa wakati huo, vinakuwa vyenu, lakini uchangie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alishakubarikia, itumie hiyo baraka, usisubiri tu huyo baba alete. Itumie hiyo baraka na wewe kuongeza, ili watoto wako wakuite na wewe heri kwamba hata mama yetu na sisi ni mpambanaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwanamke ni mwanajeshi. Mwanajeshi kivipi? Tutakuja tuione baadaye katika somo huku mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Wewe wajibu wako nyumbani ni nini? Kutunza familia. Mwingine? Nini kingine kinachofuata baada ya kuwa mama? Hicho ndio tunakiita nini? Wajibu, kufanya majukumu yako kama mke. Haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi unafanya kazi kwenye wizara fulani ina majukumu mengi sana. As long as wewe ni mwanamke na ni mke ni mama, lazima ukifika nyumbani pia majukumu yako kama mke, kama mama uyatende. Usimwachie tu dada. Fika angalia jikoni amepika vizuri, watoto wameoga, watoto wengine hata hizi ngozi za watoto anakuja kushtukia tu katoto kana ngozi nyeusi. Sema kwamba anafanya nini? Huyu mwanamke wa mithali yule kwamba huangalia mambo ya nyumbani kwake. Huangalia mambo ya nyumbani kwake, ikiwemo dada wa kazi, ikiwemo mtoto wa ndugu yako aliyekuja kukaa pale, wakiwemo watoto wako, wakiwemo ndugu zako na kila kitu kilicho pale. Sio ajabu mpaka mwanaume anakuja kugundua kitasa cha chooni kimekatika, wewe hujui. Ukiambia hiki kitasa kile hivyo sijakiona. Kwa sababu gani? Unaingia na kutoka kwako. Ukija jioni, nimechoka. Ukiamka asubuhi kwa heri. Utajua lini? Nenda kazi yako ndani yako. Ukiactivate ukaanza kufanya, utapata majukumu ya kufanya wewe kama mwanamke, utapata maono ya kufanya wewe kama mke ndani ya nyumba yako. Hakuna maendeleo ya familia yanayoletwa na mwanaume. Hakuna familia bora inayoletwa na mwanaume, isipokuwa inaletwa na mwanamke anayejitambua, akajua kusudi la Mungu la kumpa watoto, kusudi la Mungu la kumpa huyu mume, kusudi la Mungu la kumpa familia, kusudi la Mungu kumpa nyumba. Unajua wengine sisi tumepanga, wewe una nyumba tayari. Kwa nini Mungu amekupendelea akakufikisha hiyo stage wakati wengine bado tunahangaika? Lipo kusudi la Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mmeshajenga nyumba, basi hapana, iboreshe ile nyumba, iangalie kabla mwanaume hajaona. Mwanaume hajaona kwamba sinki limeziba, wewe umeshaona. Mwanaume hajaona kwamba mlango umeharibika, wewe umeshaona. Ndio wajibu wa nani? Wa mwanamke, na ndio wajibu wa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mithali 31:26, maandiko yanasema hufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Katika matatizo ama katika tabu, ukitaka kumsaidia mwanamke, msaidie tu ajue kulinda kinywa chake. Hapo utakuwa umemsaidia vitu vingi sana. Kwa sababu wanawake wa sasa, wanawake wa miaka ya leo, hekima ni sifuri. Fanya mpaka mabinti anaingia kwenye ndoa akiwa anajua ndoa ni vita. Akifanya tu mama mkwe, tayari ni yale yaliyokuwa yanazungumziwa, anakuja juu. Mwanaume akisema tu ndio yale. Kwa hiyo tumesababisha hii taasisi ya ndoa imekuwa kama ni sehemu ya vita, ni sehemu ya kugombana. Kwa sababu gani? Hekima haipo. Hekima ni nini? Hekima ni ufahamu ama ujuzi pamoja na maarifa. Maarifa ni elimu ambayo mtu unaipata kutoka kwa Mungu na inakusaidia wewe mwanadamu kupata majibu ya matatizo au shida kwa uwezo ama kiwango cha juu kupita akili ya mwanadamu ya kikawaida.
Wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Aliona kabisa kwamba hii section ya kuomboleza, hii section ya kulia na kumwomba Mungu iwe ya mwanamke. Lipo kusudi. Kwa kila jambo lipo kusudi la Mungu, si ndio? Ukisoma Yeremia 31 mstari wa 22 anasema, hata lini utasitasita, sijui utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Hii kauli, Mungu alimuumba mwanaume, si ndio? Sisi tukatokana na nani? Mwanaume kihalisia, natural kabisa, ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye mabavu, si ndio? Kwa hiyo kumbe nyuma huko kabla ya Yeremia, mwanamke labda alikuwa analindwa na mwanaume, si ndio? Lakini hapa tunaambiwa Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Anamlinda kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anamlinda kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Anaposema Bwana wa majeshi asema hivi, muite wanawake, ukienda kusoma pale mbele chini kidogo, anasema wafundishe na mabinti zao kuomba. Na haya tunayoyaona leo, hii semina tunayoiona hapa leo, haikuanza kufanywa au kuandaliwa ile siku mmepata mawazo kwamba tuwe na semina siku fulani. Bwana alilijua katika ulimwengu wa roho kwamba litakuwepo na liliandaliwa kwamba lifanyike, kwa sababu kupitia hii semina kuna mmoja, wawili, watatu wataponywa. Umenielewa?
Amen.
Lakini pia katika changamoto yoyote unayoipata mchana imeandaliwa usiku. Ndio maana mimi napigana sana na wanawake kuambia omba usiku.